Yes, bwana, kutoka hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa International Airport. Hii ni Terminal 3, sehemu pekee ambapo wageni wanapokuwa wanaingia nchini lazima wapokewe maeneo haya. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwapokea wachezaji wa Raja Casablanca kama unaweza kuonekana kwenye video yako hapo hapo, ni wachezaji wa Raja Casablanca tayari mapema kabisa asubuhi ya leo wameingia nchini, kama unaweza kuona na mabegi yao hapo, wakiwa na mabegi yao, wakiwa na maplova fulani hivi kama vile ya blue. Hao ni wachezaji wa Raja Casablanca, Waarabu hao ambao tunafahamu ya kwamba wana kibarua kizito kweli kweli. Nasema kibarua kizito kwa sababu timu ambayo inakwenda kucheza nao this time ni timu kubwa kutoka nchini Tanzania. Anazungumzia Simba Sports Club, mchezo pekee ambao utakuja kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi kama sikosei, siku ya Jumamosi ya tarehe 18, Simba Sports Club wanachuana vikali kabisa na Raja Casablanca, klabu pekee ambayo inapatikana nchini Tanzania. Na ifahamike kwamba kwa Raja Casablanca huu ni mchezo wake wa pili, na kwa Simba Sports Club na wenyewe huu ni mchezo wake wa pili, ambapo mchezo wa kwanza Raja Casablanca aliweza kucheza na Vipers na kuweza kupata alama tatu muhimu, kwa maana kwamba Raja Casablanca aliweza kushinda goli 5. Nini ambacho kitakwenda kutokea kwa upande wa Raja Casablanca? Wana mkononi tayari pointi tatu, na upande wa Simba Sports Club mpaka sasa hawana pointi tatu. Ifahamike kwamba wiki inayoisha Simba Sports Club waliweza kuangusha pointi tatu dhidi ya Horoya FC, moja ya klabu kongwe kabisa ambazo zinapatikana kule Guinea, ya ifahamike hivyo, kwa maana kwamba Raja Casablanca ni mchezo wake wa pili na Simba Sports Club ni mchezo wake wa pili. Raja Casablanca mchezo wa kwanza aliweza kupata pointi tatu na magoli 5, lakini Simba Sports Club mchezo wake wa kwanza hajaweza kupata pointi tatu, kwa maana kwamba alidondosha pointi na hakuweza kushinda goli lolote. Kipi ambacho kinakwenda kutokea? Raja Casablanca, je, ataendelea tena kuendeleza kipigo cha kuweza kumpiga goli Simba Sports Club ama kuweza kuchukua pointi kwa Simba Sports Club, ama Simba ataweza kukataa kipigo cha Raja Casablanca, kitu ambacho wapenzi wa klabu ya soka ya Simba wenyewe hawaamini kama kweli Raja anaweza kumfunga. Lakini kubwa zaidi ifahamike kwamba huu ni mchezo wa mpira. Panapokuwa na mchezo wa mpira lolote linaweza likatokea, kushinda kupo na kufungwa kupo. Tayari wachezaji na benchi la ufundi la ujumla Raja Casablanca wameshawasili hapo, na huyo mbele yako unapomwona huyo ni moja ya staff ambao anapatikana kwenye klabu ya Raja Casablanca akiwa anajaribu kuchukua maelezo mawili matatu kuhusiana na baada ya kutua nini ambacho kinaendelea, na hao unaweza kuona hao ni wanafamilia. Nafahamu kwamba hao ni wanafamilia na mabegi hayo ni familia hao ya wachezaji wa Raja Casablanca, na wenyewe tayari kabisa wameshawasili kwenye uwanja huu, uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport, tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka kuelekea hotelini, hoteli ambayo wamesha ndio wanapokwenda kufikia, na inafahamika kwamba anakwenda kufikia maeneo ya Serena. Sisi Nyundo TV tukiwa ni miongoni mwa YouTube channel ambazo zinahakikisha mfuatiliaji wa YouTube huwezi kupitwa na chochote ambacho kila siku kinatokea ulimwenguni. Tumetia nanga hapa airport kwa ajili ya kuweza kuwapokea Raja Casablanca, na kitu cha pekee ambacho unapaswa ufanye mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ama Mtanzania, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata matukio yote.
So nikukumbushe
Ama nikusihi ili kuwa wa kwanza kupata mfululizo wa video zetu zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Kitu cha pekee ama kitu cha msingi ambacho natakiwa ufanye ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Unapokuwa kwenye video yako, unapokuwa unatazama hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Au ni wa mwishoni mwishoni ni moja ya staffs ambao wanapatikana kwenye klabu hiyo ya Raja Casablanca, na hao wengine ni wachezaji. Hao ni wachezaji hatari kweli kweli, wachezaji tishio wa klabu ya Raja Casablanca. Tayari wameshawasili kwenye uwanja wa International Mwalimu Julius International Airport, tayari kwa ajili ya kwenda kuchuana vikali kabisa na Simba Sports Club, mchezo pekee ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Simba wanaamini ya kwamba wanakwenda kupindua meza ama wanakwenda kuchukua matokeo kwa mara ya kwanza tangu waingie. Ifahamike ya kwamba Simba tayari ameshapokonywa pointi tatu muhimu na Horoya FC, kwa hiyo amekuwa na hasira kweli kweli. Simba amekuwa ni mtu ambaye kama mithili ya mnyama ambaye amejeruhiwa. Simba anasema iwe mvua iwe jua, Kwa Mkapa hatoki mtu. Kuna kitu kizito kabisa kinakwenda kutokea siku ya Jumamosi. Je, ni kweli Simba anaweza kwenda kumua Raja Casablanca? Hakuna ambaye anafahamu. Kwa wewe ambaye utatamani upate info, taarifa ama exclusive ama matukio yote ambayo yatakuwa yanapatikana siku ya mchezo wa huo wa Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, ni kusihi fuatilia YouTube channel ya Nyundo TV pekee. Hii ndiyo YouTube channel ambayo inakuwa active ama inakuwa imara ama inakuwa tayari karibu na wewe ama inakuletea taarifa punde tu zinapokuwa zimetokea. Kwa hiyo mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Nyundo TV kwa ajili ya kupata mfululizo wa video zetu zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Tayari wachezaji wameshaingia kwenye basi kama unaweza kuona, na waliobaki hapo ni baadhi ya familia, ndugu ama watu wa karibu. Unaweza kuona kusema kwamba labda ni mke ama ni dada, nobody knows, lakini hao ni wanafamilia ambao wanakamilisha ratiba kwa ajili ya kuingiza mizigo kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye basi tayari kabisa kuelekea hotelini, sehemu pekee ambapo ndo watakuwa wamefikia. Alafu baada ya hapo mchezo kamili utaambiwa wapi watakwenda kufanya mazoezi. Nikukumbushe kwa siku ya kesho kutakuwa na mazoezi, ratiba ya mazoezi ya Raja Casablanca. Mazoezi yatafanyika wapi, muda gani na kipi ambacho kitatokea mazoezini? Endelea kubaki Nyundo TV. Sisi Nyundo TV dhamira yetu ni kukuletea mfululizo wa video zetu zote ama mfululizo wa matukio ambayo kila siku yanakuwa yanatokea. Kwa hiyo nikusihi, bila shaka kesho Raja Casablanca watafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tukiwa kama watu ambao tunataka kukuletea taarifa hizo muhimu, lazima tutafika mazoezini hapo na kuweza kukuletea taarifa zote ama jinsi wanavyofanya mazoezi. So ukiwa kama mdau wa soka, ukiwa kama mpenzi wa Simba, ukiwa kama mpenzi wa Yanga, kwa ufupi ikiwa ni mtu ambao unatamani ufuatilie kwa ukaribu kabisa mazoezi ya hayo ya Raja Casablanca, ni kusihi endelea kubaki kwenye YouTube channel ya Nyundo TV na fanya kama una subscribe kwenye video yako unapokuwa na play. Chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, gusa hayo maandishi. Alafu huyo ni baadhi ya mchezaji wa Raja Casablanca akijaribu kuzungumza na waandishi, akijaribu kuzungumza maneno mawili matatu, na hii tumeweza kufanya hivi mara baada ya kuona baadhi ya viongozi wakiwa wanakataa kuzungumza na waandishi, lakini wao wakasema sio mbaya, wacha wajaribu kuongea mawili matatu ili mradi waweze kupata kile kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Hao ni wachezaji, mkono kulia na maana ni mchezaji huyo tishio kweli kweli. Wajaribu kuzungumza mawili matatu na waandishi ili mradi waweze mambo kwenda sawa. Hao ni wachezaji wa Raja Casablanca tayari kabisa wameshawasili. Jaribu kufuatilia kipi ambacho kinakwenda kutokea. Ukiwa kama Mtanzania, kitu cha pekee ambacho utakachofanya ni kuiombea klabu ya Simba iweze kufanya vizuri, kwa sababu ifike wakati uzalendo kwanza. Bwana, hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.